Hata kanisani mtu ameweka kwenye vibration. Hata kuabudu mtu yuko tu. Yaani muda unayotumia kwenye simu na pesa unayoilisha hiyo simu, ungemsaidia maskini, sasa hivi amepata ufalme wa Mungu. Ila alisema sio nyinyi tu, kwenye msafara wa kenge mamba wapo, sisi na sie tupo. Kakudanganya nani? Humo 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 Mwokozi Yesu, humo humo na sisi tumo, wote tumo, wote tumo. Kupoteza muda, kupoteza muda. Dada, usipige miayo, hiyo itakusaidia sana. Kama una mtoto leo hii ukatupa ile video kile, hello Peter. Oh. Alafu wengine wameanza simu eti mtoto analilia simu mpaka anakauka. Naomba simu. Mtoto mwenyewe miaka 5. Enzi za mama yangu angekula viboko na fikiri asingekaa itazame. Lakini kwa sababu mnataka mitandao itusaidie kulea, chukua tu mwanangu, chukua tu mwanangu. Maana saikolojia moja anaitwa Freud alisema hivi, ukimlinda mtoto wako sana na ukawa unamtendea kila anachotaka, utatengeneza bomu. Mwambie mwenzako unatengeneza bomu. Na hilo bomu utaliona uzeni. Ndio tunaanza kuwa na watu na vijana ambao sasa kwisha habari yao. Kumbe chanzo ni wazazi. Chanzo ni malezi. Unataka nije nikusikilize wewe uzeeni wakati utotoni uliniacha nikarukaruka kama panya. Sasa nitakujaje kukusikiliza uzeeni? Brother, wewe utotoni uliniacha nikaishi kama butterfly, kama kipepeo. Nikilala hapo chini mnaniimbia. Sasa umri umeenda, nimekuwa kijana. Unataka nianze kukuabudu sasa hivi? Si ushaniharibu? Jamani, si ushaniharibu? Oh. Brother, matatizo mengine ni makuzi yetu, sio kosa lako. Ni hao waliotulea. Na nyinyi kwa sababu mtakuwa wazazi, sitaki mrudie makosa ya babu zenu. Tuja tukasema wazee wao walikula zabibu mbichi na watoto wakapigwa ganzi. Hivyo nisikilizeni nikiondoka. Waleleeni watoto wenu. Vijana, kuwe na tamanio la kuwa na familia takatifu. Kataeni vitu vya kuiga. Sio kila kitu cha kuiga ni kizuri. Tambueni mila na tamaduni zenu mlizorithishwa na wazee wenu. Tambueni maadili ya kanisa. Tambueni mpango wa Mungu katika maisha na amri ya Mungu na amri za Mungu ambazo ni dira ya maisha yetu. Jifunzeni kusema hapana. Dada zangu, usipende kuwa copy and paste. Try to be original. Mwambie zako nataka kuwa original. Siwasikii, sema nataka kuwa original. Mwalimu, usikopi copy. Hii kukopi, unakopi asiyokopeka, unakopi mpaka ujinga. Usiogope ukiambiwa wewe sio mtu wa kisasa. Unanipata? Usiogope ukaonekana wewe ni baba ulio sio wa kisasa. Snika zangu, watoto wanamfurahisha. Baba amenunulia snika. Mtoto yani hata kanisani yeye anavuta tu snika. Baba kafanya. Ni kitu kizuri. Lakini lazima umfundishe kwanza hii snika ni ya kwenda kanisani, kwenda kumwabudu Mungu. Kwa hiyo ninaponipeleka ni kwenda kumwabudu Mungu. Alafu nyinyi vijana wote mkiwa chumvi ya ulimwengu na taa ya ulimwengu, kanisa linapona na ulimwengu unapona. Narudia. Nyinyi mkiwa taa ya ulimwengu, mkiwa chumvi ya ulimwengu, kanisa litapona na taifa litapona. Ng'ombeni Mungu awaimarishe. Kwanza atupe kitu kinaitwa reverse of values. Lazima tubadilishe vile vipaumbele vyetu. Tubadilishe vile vipaumbele vyetu.
Sitaki kuuliza kila mmoja, brother, kipaumbele chako ni kipi? Ukiona kwamba kinakukengeua, mwambie basi Mungu, naomba neema niweze kubadilika. Usibakie hapo, kwa sababu niwaambieni ukweli, hata haya mambo ya jinsia moja, jinsia mbili, hizi orientation kuna ambazo ni za kuiga tu, sio genetic, za kujifunza tu, za kujaribu jaribu tu. Wewe unaangalia pornography toka asubuhi mpaka jioni, na picha unayoona kule ni uongo mtupu, na unataka kufanya uhalisia hata kwa mke wako. Ujinga. Mnanitazama vipi? Vipi wanaume? Wanawake mpo? Wanawake mpo? Yaani jamaa eti yeye amechagua watoto hawana chakula, lakini za kuingia kwenye tovuti hakosi. Braza vipi? Na ndevu zako zote hizo jamani? Eh? Vijana mpo? Semeni inatosha. Sio nyinyi tu. Nazungumzia kwa ulimwengu na kanisa na sisi wenyewe. Tunakaa muda wote tunaangalia picha za utupu tu. Eti najifunza. Babako alijifunza na mbona alikuzaa? Mnaona shetani anavyojua kutufurahisha eh? Niendelee au niache? Alafu vijana hata kuoa hataki tena. Anasema anajitosheleza mwenyewe. Hataki hata kuoa tena. Mungu ni mwema kila wakati. Akamtazama, akamkazia macho. Mungu anakupenda katika hali ulionayo. Anachotaka kwako ni kubadilika na kumrudishia Mungu. Hakuna dhambi isiyosameheka isipokuwa kumkufuru Roho Mtakatifu. Na Mungu anajua ubinadamu wetu na udhaifu wetu. Huu utandawazi unatukengeusha kila mmoja. Na mkengeuko huo ni mkubwa ambao unaharibu ndoa zetu, unaharibu familia zetu, unaharibu maadili, unaharibu hata mafundisho ambayo ni makuzi tuliyokuwa nayo. Tumuombe Mungu Roho Mtakatifu katika kipindi hiki cha novena ya Roho Mtakatifu, Jumapili ya leo. Roho Mtakatifu anatufanya kuwa mitume. Na mimi nawatuma mkawe maambasada, mkawe mabalozi wa kutetea maadili mema, maadili mema. Mabalozi wa kusimamia mpango wa Mungu, wa kusimamia mpango wa tangu mwanzo Mungu akamuumba mwanamke na mwana. Kwa hiyo ndoa ni kati ya mwanamke na mwana. Wengine hawasikii. Ndoa ni kati ya mwanamke na mwana. Sitaki kuzungumzia lesbianism. Nafikiri sijui, najua vizuri. Tuzungumzie tufanye kesho. Tuyafanye kesho. Hivi dadangu, na uzuri wako unamharibu mtoto wa mwenzako. Sasa mbona mnaangalia chini dada? Nani dume na nani jike? Kweli? Yaani Mungu amekutuma huku duniani kweli? Hicho ndio kitu tunachojifunza, ndio graduation kweli tunafanya kwenye vyuo vyetu. Na wauliza, hizo ndio degree tunazopata? Hizo ndio diploma na certificate? Kweli? Mungu ni mwema. Mungu anawapenda sana. Na wakazia watu hata mimi nawapenda. Na najua kwamba hii Jumapili ya leo haitapita bure. Mungu awabariki, mtumie utandawazi vizuri. Narudia, utandawazi sio mbaya wala sio uamuzi ni wa mtu binafsi. Itategemea wewe unataka kuchagua ni nini. Usikopi kila kitu. Kuna vizuri na kuna vibaya. Na hakikisha katika maisha yako unatunza zile tunu au value za Ukristo wako, zile value au tunu ulizoachiwa na wazazi wako, tunu au value za kabila lako na kijiji chako.
Mungu aliye mkarimu aliwapa akina mama sifa ya kuwa mama, na mwende mkawe mama kweli. Msipokuwa mama kweli, hawa jamaa zangu ndio mnawaletea matatizo. Hivi mwenye shida ni wao ni nyie? Hebu tamkeni, mwenye shida nani? Hii lazima iwe debate. Mwenye shida wewe, wao? Wengine wanasema wao, wengine wanasema wote. Na mimi nitakaa upande wa neutral. Wote tunahitaji huruma na msamaha wa Mungu, wote tunahitaji upendo wa Mungu. Mungu awabariki, niweze kubariki ndoa zenu kama niliyofanya jana na juzi, na muendelee hivyo kupendana, kumpenda Mungu na kuwa ambassador wa ujumbe wa neno la Mungu, ujumbe wa maadili mema, ujumbe wa kutambua nini unalostahili kufanya na kufuata kama Mkatoliki, kwanza kama mwanadamu. Nini unalostahili kufanya kama mwana? Mwambie mwenzako mwanadamu kwanza. Mwambie mwanadamu kwanza. Maana unapopoteza ubinadamu ndio unakuwa semi animal. Kwa sababu mwanadamu ni tofauti na wanyama wengine, kwa sababu una uwezo wa kufikiri, una rationality, una uwezo wa kufikiri na una uwezo wa kufanya maamuzi, choices, wa kuchagua lililo jema na lililo baya. Kwa hiyo ukiwa mwanadamu kweli utafanya maamuzi ya kibinadamu. Mnanipata? Ukiwa mwanadamu kweli utafanya maamuzi ya kibinadamu. Mungu awabariki sana na watakieni Jumapili njema na baraka ya Mungu.
Wow, wapi makofi na vigelegele tafadhali. Bana. Utandawazi sio mbaya wala sio mzuri. Kazi ni kwako. Mwambie mwenzako kazi ni kwako. Bwana, kama una amani basi nyosha mkono namna hii. Asante sana, mambo ni matamu kabisa, mambo ni mazuri. Basi kabla tujaendelea zaidi, naomba basi nipate vijana watano wanaompenda Yesu na wanajiamini kabisa. Karibuni basi. Vijana watano tu wanampenda Yesu, wanajiamini kabisa na wana furaha moyoni. Wakatoliki. Au baba, tupo na Wakatoliki. Wow, makofi kwa tafadhali. We. Wow, asante sana. Shikilia DJ. Wow. Okay, I see. Naona kuna wengine walikuwa wanatamani, wanasema hata mimi pia nipo. Basi wengine watatu waongezeke, kwani shingapi? Mbona barida tu. Okay, watatu wengine waongezeke basi. Watatu. Wow, asante. Unaona sasa unampenda Yesu, unaona mwenyewe. Mwingine yuko wapi? Mwingine yuko wapi? Huyo, asante sana, makofi mengi kwao. Bwana, niseme nisiseme? Okay. Basi hao vijana kila mmoja atajishukulia kakaratasi kamoja pale. Unaweza ukakuta umepewa zawadi hivi hivi na ujijui. Bwana, wewe jichukulie tu kakaratasi kako pale, maisha yanaenda. Kwani shingapi? Wow. Bwana, raha sana. Mapendo daima. Thank you very much. Mwaveja sana ulakoze chane ndanga fije tuongishe ashenale wako na muno. Asante sana. Bwana. Ukiona umeshindwa kusoma, aliandika ni mwanafunzi wa darasa la pili, ni mwanafunzi wa darasa la 5 anasoma mafundisho ya Komyo. Sorry. Naweza nikakiona kikaratasi chako kwa mfano yani. Okay, karatasi lake limeandikwa Kwaresma ni nini?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ninachoelewa kuhusu Kwaresma ni ile kuhusu mfungo mzima wa kipindi cha kwanza tulikuwa tunaadhimisha kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo tu basi.
Wow, dada Paulina, kati ya maksi 100 tumpe ngapi?
91.
Umepewa 91 jamani, basi tumpige makofi. Da!
Mmeridhika na Max au nani hajaridhika? Nani anataka liweke sawa hilo? Nani hajaridhika na Max? Wanakupenda wewe. Anyway, sasa tutafanyaje sasa? Sina tapipi hapa. Thank you very much. Asante sana. Ewe DJ unamrudisha basi taratibu kama ifuatavyo, au sio? Asante sana. Wow, asante. Asante sana. Kifaa kinachowekewa divai wakati wa mageuzi huitwa nini? Nyie watu mna makusudi nyie, ni mwenyekiti au nani wewe? Haya sasa kazi ni kwako. Ndoo au?
Mapendo. Kwanza aliandika karatasi nani? Nataka aliandika karatasi kwanza. Eh? Ah, sio kweli. Mapendo. Watu bwana anatukomesha tu. Kuna vitu vingine yani vinakuwa kimtego. Huwezi ukajibu kitu ambacho bwana hujai hata kuambiwa au hata kufundishwa hujafundishwa. Mimi niseme tu kwamba angekuwepo paroko hapa ningemuuliza afu ningejibu. Ila kusema ukweli kile kifaa sijajua jina lake rasmi ni nini.
Okay, ili nimpe jibu tutamsaidia jambo moja. Kuna vitu vitatu tunavifanya. Ataongea sentensi tatu. Sentensi ya kwanza itakuwa truth, ya pili itakuwa lie, ya tatu itakuwa secret. Utatupa siri yako moja, utatuambia ukweli mmoja na utatuambia uongo mmoja. Halafu tutachagua uongo ni upi kati ya hizo vitatu tutakavyovisema. Utuambie neno moja la ukweli, utuambie neno moja la uongo, au sentensi moja ya ukweli, sentensi moja ya uongo, halafu pia utuambie na sentensi moja ambayo ni siri yako. Yaani ilikuwa siri ya zamani. Kwa mfano ulikuwa ushawahi kusinzia kanisani, kwa mfano yani, afu ikawa siri yako.
Najua nyinyi mnalazimisha vitu ambavyo haviwezekani viwezekane. Sasa
Ilo usituambie kama ni ukweli, ni uongo, ni nini. Wewe tuambie tu. Kwa sababu tunamjua tutajua tu.
tumsifu Yesu Kristo. Mapendo. Yaani kila anachofikiria kusema hapa naona atarudi yale yale anayosema katibu hapa. Sasa hebu samahani, naomba uendelee kwa wakati nafikiria cha kudanganya au cha kusema ukweli.
Wow, asante sana. Wakati huo basi mweka hazina na ile kamati nzima ya maandalizi, naona watu wa chakula wamefika, unaweza ukaenda kufanya. Yes, najua umenielewa. Thank you very much. Sasa tumepata chakula cha moyo, sasa kuna chakula cha mwili. Ese. Viwawa raha, asikwambie mtu. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Akamkazia macho.
Akampenda.
Asante. Okay, wakati wa misa tunapiga ishara ya msalaba mara ngapi?
Mapendo daima. Mpaka niombe. Okay. Zinakuwa nyingi nyingi, lakini kiliturujia kwa jinsi ambavyo nilifundishwa ni tunapiga ishara za msalaba mara mbili. Pale ibada inapoanza na pale anavyose ile tunapoambiwa nendeni kwa amani. Ndio.
Yaani macho yake tu nilijua atapata. Sasa hebu amesema, lakini kwa kawaida watu tunapigaga mara nyingi. Nyingine wewe ni zipi zipi hizo? Hebu tuambie.
Jamani, kila mtu anajua mna nyingi sana. Yaani akifika pale akiwa anaingia ataanza na ishara ya msalaba, akipiga pale magoti anasali sala zake, mtu anasali sala zake anamaliza, lakini zile ambazo kiliturujia ni mbili.
Asante sana. Unakuwa kidogo. Mungu wangu, asante. Okay, thank you very much Mwaveja sana. Mwenyekiti ndo unampa karanga. Basi chukua jamani. Asante, makofi mengi kwake tafadhali. Mr. Gasto. I say. Kifaa kinachobeba Yesu wa Ekaristi wakati wa kuabudu kinaitwa aje?
Mungu ni mwema na kila wakati. Wakati huu tukiwa mafundisho ya komunyo ya kwanza, tulifundishwa tukaambiwa kinaitwa monstrance. Sasa sijui kama kimebadilika au vipi, ila kinaitwa monstrance.
Wapi makofi kwake? Mwenyekiti siku moja anaweza nikafungwa hivi, kapata au amepata bwana. Asante sana. Ana zawadi. Karibu. Naijua, hebu chukua, usionyeshe mtu. Chukua basi, ni sijui niseme siri yako, usimuonyeshe mtu. Yeah. Kwani uongo? Hata akipata pipi, babishi, bigiji, banzoka, minti, buble, big bomb, zawadi zawadi. Welcome brother. Ukiona suti hivi au nisiongee sana. Makofi mawili kwake tafadhali. Usiombe ulipo mshahara kabla ya kufanya kazi, utajuta. Okay. Ni rangi ngapi hutumika wakati wa ibada kanisani? I mean, kiliturujia kuna rangi ngapi za kanisa ambazo zinatumika?
Mapendo daima. Rangi ambazo zinatumika wakati wa ibada kiliturujia ni rangi tano. Ya kwanza ni nyeupe, ya pili ni nyekundu, ya tatu zambarau, ya nne ni njano na ya tano ni kijani.
Amepata au amekosa? Kuna sehemu fulani hivi ame. Okay, thank you very much. Naomba nikupe mkono kwanza kaka. Kwa sababu kiukweli umepata, lakini umechanganya njano na nyeupe ni rangi moja, sawa? Ni nyeupe lakini huwa wanatumia pia hata njano. Rangi ambazo zinakuwepo ni nne. Au ninakosea jamani? Nipo sahihi eh? Mwaveja sana. Sijui nimebahatisha, limenitoka tu hilo. Okay, welcome brother. Hey, na Kiingereza najua. Hey, ndo yale yale. Eti maajilio ni nini? Yeri.
Mama Maria, Mama Maria, mama wote. Majilio, hiki ni kipindi maalum cha maandalizi ya Wakristo hasa Wakatoliki katika kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo, ikiwa ni ujio wake wa kwanza kabisa duniani ili kufanya ukombozi kwa wanadamu. Mapendo.
Asante sana Frateli. Hivi sio Frateli. Huyu Frateli mtarajiwa na biskuti huku, ngojea kwanza. Shakumbuka. Hii hapa, si hii hapa jamani. Thank you very much. Asante sana. Makofi mengine kwake tafadhali. Wow. Thank you. Aha. Asante. Anataka angalizie na mchelesha chelesha. Na father kashaondoka. Aya, unataka maiki, chukua baba. Yes. Kipindi cha Pasaka, hii mbona tamu. Kipindi cha Pasaka hudumu kwa siku ngapi? Samani, unaimba sauti ya ngapi?
Ya tatu. Mapendo. Kipindi cha Pasaka hudumu siku 40.
I say, katuambia siku 40. Kweli si kweli? Nani atuambie ukweli? Thank you.
Tumsifu Yesu Kristo. Kipindi cha Pasaka hudumu kwa siku 50 ambacho kinahitimishwa siku ya Pentekoste.
Wapi makofi mengine kwake?
Thank you very much. Asante. Yaani wewe umesema ulitakiwa ujumlishe 10. Kumalizia tu sentence. Thank you. Asante sana brother. Thank you. Wow. Misa takatifu ina sehemu kuu ngapi?
Mapendo daima. Basi ibada ya misa takatifu imegawanyika katika sehemu kuu mbili, ambazo ni sehemu ya kwanza ni ibada ya neno na sehemu ya pili ni ibada ya Ekaristi Takatifu.
Thank you. Liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi Takatifu. Asante sana na shukuru sana. Mheshimiwa, upo? Mwenyekiti anataka kupe zawadi yako. Okay, mimi nakupa majibu mawili, unachagua moja. A, Kalis, B, Ciborium.
Mapendo, mapendo daima. Sasa jamaa ameniambia niwadanganye au niambie ukweli? Jamani, mi Kiingereza sijui. Sijui kusoma Kiingereza wala sijui kuongea Kiingereza. Tumsifu Yesu Kristo.
Huo ni ukweli au uongo? Sawa.
Asante sana. Hiyo ilikuwa ni sentensi ya kwanza. Jambo la pili.
Jambo la pili, mimi nilikuwa mchekeshaji.
Jambo la tatu.
La mwisho, na ndoa.
Wow, kuna mambo matatu. Yes. Kaka, maiki haimfikii, ana bahati. Huyu hapa ni mwenyekiti wa kanda ya Kisutu. Kaka, kati ya yale mambo matatu nafikiri lipi ndio katuambia la uongo?
Sina uhakika sana, lakini hilo la kusema hajui Kiingereza na kuongea ni kweli.
Wow, thank you very much. Basi watu wa kamati wakati wanaendelea, asante. Tulikuwa tuna kwaya ambazo zinakuja hapa. Kwaya ya Adem, tupo tayari? Kwaya ya Maruko. Tan, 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 tan. Okay, tumejifunza kuhusiana na masuala ya utandawazi. Wow, thank you very much. Asante sana. Wakati huo naomba niwakumbushe tumejifunza kuhusiana na utandawazi. Moja kati ya kitu kikubwa kabisa katika utandawazi, tunatumia sana mitandao ya kijamii. Ukweli au sio ukweli? Ukifungua kwenye grupu lako la WhatsApp, grupu la viwao, utakuta kuna bango moja la mwisho. Limeandikwaje? Hebu angalia haraka haraka pale. Limeandikwaje? Angalia chap chap hapo. Limesemaje? Hebu sikia hapa, limesemaje?
Sina bando.
Weka mambo ya kuweka bando saa 7.
Amekwambia weka bando, saa 7 kuna jambo letu. Naambiwa na mtaalamu wetu jambo lipo tayari. Hebu weka bando. Wakati tunavuta vuta muda kidogo, weka bando. Kuna jambo moja kubwa kabisa, zuri kabisa linakuja. Wakati huo kuna mshikaji mmoja wa solo artist, please you may come, the stage is yours. Na Kiingereza kipo. Yes, welcome very much. Sijui nimeongeza na chumvi mimi bwana. Wow, makofi kwake tafadhali anapokuja. Yule wa solo artist. Solo art. Thank you. Mr. Alphonse, karibu sana. Wakati huo dancing Maruko mnajiandaa eh?
Mapendo, mapendo daima. Akamkazia macho, akampenda.
Ya, kama jinsi ambavyo tumeaswa na viongozi wetu wa kiroho kwamba zile karama ambazo tunazo tuweze kuzionyesha ili basi kile ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia siku akija kukidai tuseme kwamba tukitumia kwa namna gani. Mapendo sana. Of course mimi na niseme karama ambazo mpaka sasa nishazitambua ambazo ninazo, nina mbili mpaka sasa, japo sijui kwamba nina zingine, lakini ya kwanza kabisa I like to be a motivational speaker katika masuala ya kimungu na kiimani zaidi, ili kuwavuta vijana wenzangu tuweze kuepukana na changamoto za kiulimwengu ambazo kwa namna moja au nyingine natupeleka mahali ambako siko. Mapendo sana. Kwa nitaanza na hiyo ya kwanza afu zeni nitaenda kuimba. Tumsifu Yesu Kristo. Katika maisha ya vijana hasa ukiangalia huku mtaani tunapoishi, kijana ndo mtu pekee ambao katika dunia sasa ukionekana unapita njiani kwa namna kubwa sana unaonekana ni kama muhuni. Mfano, waweza kuwa unatembea na mdada barabarani, aidha tu akawa ni dada yako, lakini the way watu watakavyokuona unatembea nao watajua hawa watu they are in relationship. Mapendo sana. Nimechunguza hilo swali, nimeona kwamba ni swala la kwanza ambalo kwa namna kubwa zaidi jamii zimepotoka na zinatupelekea kwa namna moja au nyingine vijana kuweza kuyumba. Kwa hiyo ujumbe huu uwafikie wale watu ambao wenye mindset potofu kuhusu vijana, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba yeyote asikudharau kwa sababu wewe ni kijana. Kwa kile ulichonacho unaweza kumtumikia Mungu na ukawashinda hata wengine. Mapendo sana. Lakini pia katika umri huu wa ujana, kudeti na wasichana wengi ni kitu ambacho kinapewa kipaumbele, inaonekana kuwa mjanja zaidi kuliko mtu ambaye hana kabisa. Mapendo sana. Yani ukionekana kwamba wewe hauna kabisa kujishikiza, unaonekana kwamba ni mshamba zaidi kuliko yule ambaye ana videnti wengi wa kujishikiza. Inaonekana kwamba ni common matter na ni kitu cha kawaida sana kwa vijana kudili katika mambo ya kindoa kabla ya ndoa. Yaani unafanya ndoa kabla ya ndoa imekuwa ni jambo la kawaida ambalo shetani amejaribu kutuaminisha na sisi tumeweka kwenye mindset kwamba hichi kitu ni true na tunatakiwa kukifuata. Mapendo sana. Lakini ukisoma katika kitabu cha, kama sikosei, ukisoma kitabu cha atakuwa ni Mhubiri, no. Kitabu cha Hekima kinasema kwamba mtegemee sana Mwenyezi Mungu katika ujana wako, wala usitegemee akili zako nini mwenyewe. Kwa chochote ulichonacho umtumaini naye atafanya kwa ajili yako. Mapendo sana. Jambo la mwisho la kumalizia katika kumotivate vijana ni kwamba katika dunia sasa kijana ndo mtu pekee ambaye amekuwa ni wakulialia sana kuhusiana na ugumu wa maisha, hasa pale tunapoona kwamba katika mtaa tunapoishi aidha nchi yetu hamna fursa yote ya kufanya. Tunasahau kwamba kijana ndo chombo pekee ambacho kina kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikiumba na akakitia mle na akaweka nguvu ya upekee utumike katika ujana wetu. Lakini tumekuwa na ile neno ya subiri, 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 nitafanya, nitafanya siku fulani. Unaambiwa leo njoo usho karama yako hapa, unasema hapana, nitafanya siku fulani. Unajikuta hatimaye mara ghafla mashavu yameanza kubomoka, yamekushuka, una mapengo, ndio unakumbuka kwamba kumbe ningefanya kile kitu labda maybe ningekuwa somewhere. Mapendo sana. Hilo jambo natukuta sana sisi wasomi tunasema kwamba tutasoma, tutasoma, mwisho tunasoma siku ya testi. Tumsifu Yesu Kristo. Basi hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza kabisa ya karama ambayo huwa napenda of course sana kuionyesha, na hata kama ukiwa unaingia kwenye zile wanasema nini ya kwa WhatsApp utaziona zile ni zangu ambazo nazituma sana. Mapendo sana. Cha pili nitaenda kuimba wimbo wangu, utakuwa tu ni uhamasishaji kama nilivyoambiwa, kama mimi huwa sikai nikatunga, lakini kile ambacho ananipatia Mwenyezi Mungu ndicho nachokuja kukiimba. Mapendo, basi usikilize sauti yangu, bali sikiliza ule ujumbe ambao nitautoa. Okay. Ni pumzi ya uhai na uweza, ona Baba navyotupendeza, hakuna mwingine zaidi ya muweza, ndugu zetu wote tushawapoteza. Oh, lakini majaribu tayashinda kwa uwezo wa Muumba, ushetani hana tiba, hamna kitu ataziba, japo tulianguka tukasimama tena, tuliamka tumeshikana vyema, kama ni vita kwetu bado mapema, bado mapema. Oh, lakini Oh, like on you, like on you, like on you. Ah, kuna wakati nadondoka sijui njia itapita, majaribu yananikumba sijui wapi nitapita, shetani ananishika hata sijui nifanyeje, na imani Mungu yeye atanikumbuka. Kile ambacho nawaza nikifanye sikifanyi, nafanya yale ambayo siku zote siyopenda. Oh, like on you. Ah, viwawa sipo, kwenye kwaya sipo, chochote na mimi sipo, ukiniangalia kwenye chama chochote sionekani. Nahitaji msaada wa Mungu, nahitaji sasa mimi kuokoka, nitoke katika ile ya kijana, maana mwili wangu unaniperekesha, natafuta mabinti wasichana ili nikize hali za moyo wangu. Moyo wangu unaniperekesha, nawaza Mungu wangu, majaribu nitayashinda kwa uwezo wa Muumba. Wanadamu wana tiba, hamna kitu hata ziba, japo nilianguka nilisimama tena. Kama ni vita kwangu bado mapema, nitapambana na nitafika tena, nitafika tena. Mapendo daima. Basi Mwenyezi Mungu awabariki sana na itupatia tusaidie sana.
Mapendo, makofi mengi kwake. Akipata biti alafu akapita studio yuko vizuri zaidi, si ndio? Sauti yake iko poa sana. Tunawakaribisha sasa wale dancers kutoka Maruko. Dancers kutoka Maruko. Maji ya bubujikayo toka kwako. Wale vijana watasuba wimbo wanaujua sana. Maji ya uzima. Yes. Maji ya bubujika. Tunajua wimbo? Ibeti moja tu. Toka vilindi vyenye uzima, chemchemi isiyokauka. Yes.
Yes. Hao ndo Maruko wenye. Hebu anza DJ, hebu anza. Usiwabanie wewe. Haha. Yes, twende. Hapo chacha twende. Pa pa pa. Acha wivu na makofi wanaruhusiwa wewe. Sema. Wow. Wow.
Kuketi kwangu
Uh-huh.
na kusimama kwangu, kuishi kwangu ni moja, ni moja, ni moja, ni moja. Kuishi ni Kristo, kwangu mimi kuishi ni Kristo, hata kufa kwangu ni faida, hata kufa kwangu ni faida. Paulo, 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 imelia, imelia mbiu ya Mtume Paulo, imelia, imelia mbiu ya Mtume Paulo, twende tukajifunze kwamba kuishi kwetu ni Kristo na tukaonyeshe kwamba kuishi kwetu ni Kristo. Imelia, imelia mbiu ya Mtume Paulo, Tukajifunze kwamba kuishi kwetu ni Kristo na tukaonyeshe kwamba kuishi kwetu ni Kristo. Ni moja umri wangu na ujana wangu, shida zangu na furaha yangu, na vipaji vyangu vyote Kristo, na vipaji vyangu vyote Kristo. Paulo, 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 imelia, imelia mbiu ya Mtume Paulo, imelia, imelia mbiu ya Mtume Paulo. Twende tukajifunze kwamba kuishi kwetu ni Kristo na tukaonyeshe kwamba kuishi kwetu ni Kristo. Imelia, imelia mbiu ya Mtume Paulo, imelia, imelia mbiu ya Mtume Paulo. Twende tukajifunze kwamba kuishi kwetu ni Kristo na tukaonyeshe kwamba kuishi kwetu ni Kristo. Ni moja ndoa yangu na uchumba wangu, ukasisi na utawa wangu, mwili na roho yangu ni Kristo, mwili na roho yangu ni Kristo. Paulo, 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 imelia, imelia mbiu ya Mtume Paulo, imelia, imelia mbiu ya Mtume Paulo. Twende tukajifunze kwamba kuishi kwetu ni Kristo na tukaonyeshe kwamba kuishi kwetu ni Kristo. Imelia, imelia mbiu ya Mtume Paulo, imelia, imelia mbiu ya Mtume Paulo. Twende tukajifunze kwamba kuishi kwetu ni Kristo na tukaonyeshe kwamba kuishi kwetu ni Kristo.
Alila.
Ni moja utajiri na elimu yangu, umaarufu wangu mkubwa, haki niliyo nayo ni Kristo, unyonge wangu pia ni Kristo. Paulo, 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 imelia, imelia mbiu ya Mtume Paulo, imelia, imelia mbiu ya Mtume Paulo. Twende tukajifunze kwamba kuishi kwetu ni Kristo na tukaonyeshe kwamba kuishi kwetu ni Kristo. Imelia, imelia mbiu ya Mtume Paulo, imelia, imelia mbiu ya Mtume Paulo. Twende tukajifunze kwamba kuishi kwetu ni Kristo na tukaonyeshe kwamba kuishi kwetu ni Kristo.
Twende. Twende chacha, twende. Twende sasa, twende. Twende sasa, twende.
Ni moja nifanye kazi kwa ushujaa, ipe jamii manufaa, nimalize nitoke upesi, nirudi kule aliko Kristo.
Brrr, DJ kamata. Wow, thank you. Bwana, kama kabla mja, hebu mkuje. Si mje sasa, si mje. Si nimesema mje au nimesemaje? Okay, come here.
Yes, no and na you veve. Thank you. Wanakwaya wa Maruko basi tunakuja tunaungana hapa. Wanakwaya wa Maruko tunakuja tunaungana tunamalizia kabisa jambo letu hapa hapa. Au sio? Makofi mawili kwa wanakwaya wa Maruko wanapokuja. Twende DJ. Wakati wanakuwa wanaendelea, wale ambao watajiandikisha kwenye karatasi za mahudhurio zipo kwa mhasibu, tunza pesa na maji.
Kimya kimya, ewe shetani, kimya kimya, nyamaza kimya. Kimya, uko kuzimu kimya, nyamaza kimya, ni zamu yetu sasa kufurahia ushindi wa Yesu. Kwa jina lake Yesu mfufuka, nasema nyamaza leo. Kimya, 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 shetani kimya, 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 unyamaze kimya, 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 shetani kimya, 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 unyamaze. Tunapeperusha bendera ya ushindi wa Yesu fufuka. Kimya, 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 shetani kimya, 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 unyamaze kimya, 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 shetani kimya, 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 unyamaze. Tunapeperusha bendera ya ushindi wa Yesu fufuka. Ni mpango wake Mungu ukombozi utimie, akamtuma mwanaye mpendwa aikomboe dunia. Huwezi pinga mpango wa Bwana, amefufuka kabisa. Nyamaza kimya. Kimya kimya, ewe shetani, kimya kimya, nyamaza kimya kimya, uko kuzimu kimya, nyamaza kimya. Kimya kimya, ewe shetani, kimya kimya, nyamaza kimya kimya, uko kuzimu kimya, nyamaza kimya, ni zamu yetu sasa kufurahia ushindi wa Yesu. Kwa jina lake Yesu mfufuka, nasema nyamaza leo. Kimya, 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 shetani kimya, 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 unyamaze kimya, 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 shetani kimya, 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 unyamaze. Tunapeperusha bendera ya ushindi wa Yesu fufuka. Kimya, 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 shetani kimya, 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 unyamaze kimya, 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 shetani kimya, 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 unyamaze. Tunapeperusha bendera ya ushindi wa Yesu fufuka.
Nimesikia sifa za mbali, nikajiuliza kuna nini, kumbe ni Bwana. Ameshinda mauti,
Wapi makofi na vigelegele kwao tafadhali. Makofi mengine.